Ni Front Page Recap. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika mapinduzi Muhimbili, mtoto wa kupandikizwa azaliwa, 22 wapanga foleni, figo 5 kupandikizwa kwa njia mpya. Habari ukurasa wa pili. Wabunge wataka miradi viporo ya maji ikamilishwe. Samia akemea viongozi kujikweza, asema vyeo ni dhamana, ataka mabadiliko. TEMESA ampa miezi 6 bosi mpya TCRA, aagiza mgodi wa Nyanzaga unufaishe wa Tanzania. Watumishi 219,042 waidhinishwa kupandishwa madaraja. Bariki yatoa bilioni 1.8 miradi ya maendeleo Msalala. Na upande wa juu Habari Leo limeandika mwanafunzi IFM aagwa wanne mbaroni tuhuma kifo chake, ukurasa wa 7. Na ndani EWURA yataja sababu ongezeko bei ya mafuta. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika usiku wa damu, wakazi wavamiwa, nyumba 17 za bomolewa, wawili wapoteza maisha, 15 wajeruhiwa, mabasi 5 yatajwa kuwasafirisha mabaunsa kuvamia mtaa, mbiu ya zua mapigano makali gizani. Habari ukurasa wa pili. Bei za mafuta za paa tena, wadau wataka tozo zifutwe. Mwandishi wa Nipashe apewa tuzo kuibua kiini ajali zinazoua daa. Uamuzi wa rais waibua mvutano mkali wa kisheria. Upande wa juu Nipashe limeandika Rais Samia ataja sababu kumteua kiongozi upinzani kwenye serikali, na askofu abaini jambo, ripoti tume ya Chande. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika Rais Samia akemea viongozi kuvimba, asema nafasi za uongozi ni dhamana ya kuwahudumia wananchi, sio kujinufaisha. Ataja sababu tatu za kumteua kiongozi wa NCCR Mageuzi kuwa naibu waziri. Habari ukurasa wa pili. Nchimbi, tunatambua mchango Askofu Shauri. Maprofesa wafunguka mitazamo ya mikataba 8, ijue mikakati ya serikali kuwatafutia vijana ajira, katika ukurasa wa 12 na wa 13. Macho na masikio kwa Profesa Mkenda ni katika ukurasa wa pili upande wa juu. Uhuru limeandika mbunge aomba safari zaidi treni SGR da Dodoma, wanaume wadakwa tuhuma za mauaji mwanafunzi IFM, na TASAC yathibitisha kifo cha baharia Mtanzania Iran. Hii ipo kunako ukurasa wa 7. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti, vya kitoto, vya wakubwa, vya wanawake na vya wanaume. Ukihitaji sendro za aina tofauti, kubazi, gambut, njumu pamoja na yeboyebo. Lakini kwa wale wanaohitaji mokasin, nazo pia zinapatikana za kike na za kiume. Wanauza kwa jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, mifumo ya kidijitali izingatie mahitaji ya serikali, sanjari na habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa BLM Dr. Hussein Mwinyi akizungumza na ujumbe wa wakufunzi waandamizi elekezi wanafunzi 72 wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania NDC TZ kutoka mataifa 17 ikiwemo Tanzania, pamoja na watumishi waandamizi wa serikali wakiongozwa na Meja Jenerali Wilbert Ibuge ambaye ni mkuu wa chuo hicho. Marekani yasitisha operesheni ya kusindikiza meli mlango bahari wa Hormuz. Uchumi wa Zanzibar watarajiwa kukua asilimia 7.5. Meli za mizigo zaanza kutumia bandari ya Mpigaduri. Upande wa juu Zanzibar Leo limeandika Dr. Samia, viongozi ishini na viapo, na serikali yawasilisha taarifa marekebisho ya bajeti wizara mpya. Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Dr. Samia apigania Watanzania kunufaika mgodi mpya wa dhahabu. Ni mgodi mpya wenye thamani ya trilioni 11 ya uwekezaji Mwanza, unatarajiwa kuzalisha takriban wakia 250,000 za dhahabu hadi mwaka 2028. Habari ukurasa wa pili. Serikali yatoa maelekezo watumishi kupandishwa vyeo. Upande wa chini wasiojulikana wasababisha vifo vya wawili na kujeruhi 14. Atoa onyo kwa wateule wapya, madaraka si kujitukuza. Upande wa juu Taifa Tanzania limeandika Dr. Nchimbi amwakilisha Rais Samia maziko ya Askofu Shauri, na Yanga SC ya mfuta kazi kocha mkuu Pedro Gonçalves, ipo katika ukurasa wa 3. Mwananchi Tanzania limeandika kitanzi cha mafuta, bei ya mafuta yazidi kung'ata, wananchi walia maumivu, usafiri wa umma, mabasi ya shule ni kilio, wenye magari Wabuni mbinu mpya. Habari ukurasa wa pili. Vurugu za wananchi mabaunsa za ua watatu za jeruhi 15 Kibaha ni maumivu. Mwanafunzi IFM akiagwa. Samia ajibu mapigo uteuzi wa Munis katika ukurasa wa 4. Na upande wa juu Mwananchi limeandika benki ya Coop ilivyojipanga kuliteka soko na Tanzania yawekeza kwenye ubora soko la ufuta duniani. Hii ipo katika ukurasa wa 16. Sarafina Lodge ni lodge zinazokupa huduma bora zaidi ya malazi. Ukifika Sarafina Lodge namba 1, Sarafina Lodge namba 2, Sarafina Lodge namba 3 ama Sarafina Lodge namba 4, unaweza kupata usingizi mwanana kabisa kupitia vitanda vya kunesanesa, lakini pia vyumba vyao vina TV screen na pia ni self contained room na ni full AC. Kama unahitaji kuweka booking, Sarafina Lodge wanapatikana kupitia namba 0670540996. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika uwezo uzoefu wa mbeba Dr. Munis. Rais Samia asema wasifu wake umemfanya awe na sifa za kuingia ndani ya serikali, amtaka kusimamia kazi zenye staha, haki na stahiki za wafanyakazi katika sekta ya umma na binafsi. Atoa rai kwa viongozi wateule, asisitiza kuwa dhamana ya uongozi inapaswa kuelekezwa katika kutatua changamoto za wananchi. Soma ukurasa wa 3. Ujio wa Kagame Ruto waacha fursa, wachumi wasema kuondolewa kwa vikwazo visivyokuwa vya kikodi itasaidia kuimarisha ushirikiano katika biashara na uwekezaji. Soma ukurasa wa 3. Dr. Nchimbi amwakilisha Rais Samia mazishi ya aliyekuwa askofu wa pili Anglikana Ruvuma. Upande wa juu wa Machinga limeandika Majaliwa atoa wito kwa wawekezaji, azindua hisa stahiki za MCB. Munde, serikali yaahidi kuimarisha mazingira ya wamachinga nchini, na wananchi Dodoma mjini wapata vyeti vya kuzaliwa ndani ya siku moja. Soma ukurasa wa pili. Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Samia aonya wanaopata vyeo wakapandisha mabega, afichua siri uteuzi wa katibu mkuu NCCR Mageuzi kuwa naibu waziri, asisitiza sote kuongeza nguvu ili twende pamoja. Ukurasa wa 4 zaidi. EWURA yatangaza mabadiliko ya bei ya mafuta. Balozi Nchimbi amwakilisha Rais Samia mazishi ya askofu. Tanzania mwenyeji mkutano wa kimataifa wa IAPTC. Na upande wa juu Majira limeandika wachimbaji wahimizwa kutumia teknolojia. Mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi IFM. Mazungumzo Iran yaleta tumaini jipya, na usugu wa vimelea dhidi ya dawa za antibiotic tishio. Hii ipo katika ukurasa wa 11. Kama unahitaji kuhakiki cheti cha RITA ama leseni ya biashara, leseni ya udereva, TIN number, kusajili biashara BRELA, kusajili kampuni, ama unahitaji cheti cha kuzaliwa au cheti cha kifo, lakini pia kuchukua picha za video na kuhariri, kutengeneza picha za mtandaoni, kutengeneza mabango ya aina zote, huduma ya mapambo, Gairo Stationery wanakupa huduma bora kabisa katika maeneo hayo. Wanapatikana kupitia nambari zao za 0713 13 37 44. Mwana Spoti limeandika nyuma ya pazia kutimuliwa kwa Pedro ni katika ukurasa wa 19. Simba mtukati ni 1-0 dhidi ya JKT, lakini miaka 10 ya Summer Goal Ulaya ipo katika ukurasa wa 19, na Europa leo Alhamisi ni kati ya Aston Villa dhidi ya Nottingham Forest saa 4 kamili usiku, mechi itapigwa Villa Park Stadium. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.